Nchini Uganda, Rais Museveni amezusha mjadala mkubwa kuhusu suala la hukumu ya kifo baada ya kusema hukumu hiyo lazima iwepo kama njia ya kuzuia uhalifu. Lakini mashirika ya kutetea haki za binadamu yanashutumu msimamo huo, akisema baadhi ya mataifa duniani yameiondoa adhabu hiyo. Mjadala huu umezuka katika kongamano la majaji lililoanza rasmi leo mjini Kampala, huku majaji wakiitaka serikali iache kuwaingilia katika kazi zao. Kasim Kaira anaripoti.
Kongamano la majaji mjini Kampala, fursa ya kupiga darubini ndani ya mahakama kwa mara ya 20 na sekta ya sheria kwa jumla. Ndani mahakimu, majaji, mawakili na wanasheria wengine. Nje, matarajio ni makubwa kwamba angalau watagusia masuala yanayowahusu raia wa kawaida wanapojikuta wakihitaji kupata haki zao.
Bakolere ku mazima.
Ninaomba majaji watende haki, wawe waadilifu katika kesi, maamuzi yao yatokane na ushahidi na sio hisia zenye msukumo wa fedha.
Basale emisango mu butuufu. Bano mulimu abawaaba nga babbi ba mu nsi, nga ab'ettaka
Ninatishiwa kupoteza ardhi yangu na uwezo wangu mdogo. Ninayebishana naye anaweza kumhonga jaji.
babba ettaka.
Nze nandirowoozezza nti abalamuzi
Majaji watekeleze kesi zao kwa kufuata maadili na kanuni zilizopo.
bakolere ku professional ethics rather than wabeerawo enguzi.
Rushwa ni shida kubwa. Unakuta kwamba licha ya mtu kuwa na haki, lakini anashindwa kesi.
Ujumbe nami nawasilisha kwa Jaji Mkuu Bart Katureebe, hasa kuhusu ufisadi na kuchelewesha kwa kesi. Mwenyewe kilicho kichwani ni kingine.
We have disposed of more cases this past year than ever before, despite those challenges.
Mwaka uliopita, licha ya shida zote, tulitimiza kesi zaidi kuliko mwaka wowote kabla.
So yes, the challenges are there.
Ni kweli kuna shida ya ufisadi na ufisadi upo kote katika taifa letu, ila tuna imani na utashi wa kupiga vita, na tayari kuna majaji na maafisa kadhaa wa sheria wanaofuatiliwa kwa tuhuma za ufisadi.
Corruption is there, yes. Corruption is everywhere in our society. We are fighting it. The Judicial Service Commission is taking action against reports of corrupt officers. And I think everyone is saying, okay, there are problems, but we are meeting. Judge did the following, and I have this evidence.
Lakini muhimu zaidi, nimemwomba rasmi rais kwamba kitengo cha sheria kiachwe kufanya kazi zake bila kuingiliwa na serikali.
I've got the Judicial Service Commission. My understanding is there are about 6 or 7 cases already under investigation.
Rais Museveni aliposimama kuongea kama mgeni mkuu, alikiri kuna haja ya idara ya sheria kuwa huru, ila anaongeza kwamba lazima iambatane na mila, tamaduni na kiwango cha maendeleo yaliyofikiwa na nchi fulani.
I cannot follow their logic. However, here in our society, which is a pre-industrial society, if you want to bring chaos, remove the death sentence.
Anasema mfano, shinikizo la kuondoa adhabu ya kifo nchini Uganda linajisahaulisha kwamba Uganda unapoondoa adhabu hiyo utaleta shida kubwa zaidi.
Or, in your confusion as judges, you refuse to give death sentence when it should be given.
Anasema ataharakisha kuweka saini kwa wale waliokatiwa kifo kwa sasa.
That it is, I don't know what, some confused concept which I cannot follow.
Kuna wafungwa 278 waliokatiwa kifo na mtu wa mwisho kunyongwa nchini ilikuwa mwaka 1993.
For us, in our societies, we believe in the law of Moses. An eye for an eye, a tooth for a tooth.
Lakini rais pia aligusia shida ya ufisadi na rushwa ambavyo vimegubika sekta ya sheria. Ila ninavyoona kutoka kwa waziri wa sheria ni vita ambavyo kuvishinda ni ndoto kubwa.
Ufisadi ni tabia iliyoanza na hata na wakati wa Yesu Kristo aliuziwa na mmoja wao Juda Iskariot alimuuza. Mapambano ya kumaliza ufisadi ni mapambano marefu, lakini tutajaribu.
Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana kuweza kujaribu kuzungumzia masuala haya. Masuala kadhaa labda ni masuala ambayo yanaweza yakapatiwa majibu kwa haraka. Maswali mengine kama ufisadi ni maswali ambayo kwa kweli yatachukua muda. Kasim Kaira, Azam News, nikiwa hapa Munyonyo mjini Kampala.